Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Eh bwana, kuna watu walikuwa wanasema kwamba Kwio si kitu chochote kile ukilinganisha na wimbo wa HARMONIZE. Hii umeichukuliaje?
Mimi nacheka tu, lakini ukiangalia hiyo Kwio yenyewe unaisemea, hiyo Kwio imefika mbali bro, yuko mbele huko. Kina Swizz Beatz huko umeona wenyewe tu wanacheza tu kila siku baba yake. Sasa unaniambieje kitu kama hicho?
Hivi unahisi kwamba Swizz Beatz ameipata tu ama ile alikuwa amepelekewa?
Ano, ile mwenyewe aliiona, alisikia, yani unajua kile kitu ni kizuri unajua. Nasikia? Ndio maana naambiwa kizuri kinajiuza bro. Kwa aliona. Akaona hichi kitu kweli? Sawa, kimenishika, ni kimenitaji. Si unajua vile kwa akaitaka ile, sio kama alipelekewa, alipelekewaje babu? Ile nyimbo kwani wao mbona wakitoa nyimbo za kwao tunazisikia? Kwani za kwao za kwetu sisi zisiwafikie wananili wao wenyewe? Kweli mfikia na akaiona.
Na unahisi ni kwa kigezo cha uzuri ama kwa sababu labda amefanya kazi na baadhi ya msanii kutokea WCB ambaye ni msanii mkubwa?
Ano, yani ni uzuri, nyimbo ni nzuri babu. Ikipigwa hapa watu utaona wanacheza. Lazima yani usipocheza labda utatingisha kichwa. Umeelewa? Wewe umeona kabisa MEJA KUNTA alichokifanya na Lava Lava sio cha kitoto. Oya, sio cha kitoto kile, mimi nakwambia hakika.
Na unapokuja ufananishiwa wimbo wa huu wa MEJA KUNTA pamoja na Lava Lava na ule wa Hujanikomoa, wimbo gani ambao unaupa credit kwa upande wako?
Yaani mimi nyimbo ambayo unaweza kuniambia kwamba of course zote ni nyimbo, lakini nyimbo ambayo kwamba mimi naweza nikaisikia na nikacheza yani kwa kujisikia. Oya, Meja amefanya kitu bro. Yaani Meja Lava Lava amefanya kitu wale. Amini kwamba yaani huwezi kuniambia chochote kwa Lava Lava au yani kwa MEJA KUNTA, uniambie tu kwamba yani wamefanya wale. Ya wamefanya.
Naona jamaa anahitaji hili swali. Eh bwana, hebu nadhani sihitaji tena kuuliza. Niambie kwa upande wako, unahisi kwa nini huu wimbo labda ni wimbo mkali ama ni wimbo mbovu ukilinganisha na wa Lava Lava? I mean ukiunganisha na ule wa HARMONIZE.
Unajua nini blaza? Ile ukizungumza mziki wa Singeli, Singeli ni mziki ambao unakuwa kwenye damu ya mtu, umeona? HARMONIZE kama HARMONIZE kweli ni msanii mzuri, anajua kuimba vizuri tu, lakini mi ushauri wangu tu kwake, wa kwanza ningemshauri abaki kwenye zile nyimbo zake za zamani zile kama Iola na Mbie na kadhalika, ila mziki wa Singeli haupo kwenye damu yake kabisa kabisa, na amini hilo ninavyokuambia.
Nao. Hapo ni yani
Unataka uniambia kwamba ameforce?
HARMONIZE ameforce, yani ukweli kwamba, yani ukweli kutoka moyoni na ukweli wa mashabiki wote, sio sisemi kwamba watu wanamchukia, hamna. HARMONIZE hawamchukii watu, ila HARMONIZE inabidi afanye mziki unaomstahili. Umeona ule muziki anaofanya alofanya alobadilika kwamba, umeona ule mziki ambao amebadilika kafanya kama Singeli, kiukweli sio nafasi yake. Muziki ule awachia akina MEJA KUNTA, akina Bwaxi, akina Sholo Mwamba, zile pale ndo level zao. MEJA KUNTA ni msanii mkubwa sana, alafu pia ana kipaji, sio msanii mkubwa tu, ana kipaji. Licha ya kutoa hii wanga ya ambayo imetoa neno kwio. Kwio ujue ni msemo ambao umekuja tu mjini, alafu kila mtu anautumia.
Hivi kwio ina maana gani kwanza? Wewe unauchukuliaje?
Kwio kama kwio, kwio ni swaga. Yaani hilo neno kwio ni swaga. Swaga ambayo imetumika tu, yani kama unajua kipaji cha mtu kinaweza kikazalisha kitu, alafu hicho kitu kikaa kiki mjini. Umeona? Kwa hiyo neno kwio limekuja tu, yani limetokea katika uandishi nini pale, likaja neno kwio, Lava Lava kati ya verse zake pale, Meja kati ya verse zake, ikazalika neno kwio, na kwio kama kwio ipo mjini sasa hivi inaishi, ndo habari ya mjini.
Yule mshikaji kwio yani yule.
Neno kwio.
Yule mshikaji kwio yani.
Yule mshikaji kwio, yani manake yule
Wanangu, hebu tusaidie kwanza. Mtu akikwambia da makwio wote watagi kwanza, unaelewaje?
Au mimi na yaani ni watagi wote.
Yani unataka nitagie makwio wewe.
Makwio. Oya. Yale makwio ni kwamba hatulali babu. Kwa sababu ile nyimbo yenyewe unavyoisikia ile babu.
Sio nyimbo ya kuniambia ni ile nyimbo ni ya vibe ya kuruka muda wote. Kwa hiyo sima, yani unaposema makwio ni kitu fulani, yani vibe, yani kuruka nini, yani same fulani. Unajua ile uswazi, yani unajua zile makwio, yani tumekutana tumeliamsha. Unajua vitu kama hivyo. Hivyo.
Huyu jamaa nilikuwa napiga naye story hapa, ananiambia kwamba kwa upande wake yeye anahisi Harmonize hakufaa kufanya ule wimbo ambao aliufanya. Kwa upande wako sasa nipe vigezo ambavyo wewe unahisi kwamba hakufit kufanya ule wimbo.
Alisha hiyo ukiangalia amejishushia azi. Angalia tu. Kashuka.
Kivipi yani?
Azi tu kwa sababu sijaisikia Harmonize anasema kwamba yani anaimba singeli, unajua vile. Na hata kama singeli sio kwa namna ile. Unajua unapotoa kama sema ametoa ngoma ziliti zote alizokuwa ametoa nyuma hapo. Lakini unakuja unatuleteaje singeli? Umeona?
Kwa maana yake Singeli ni mziki fulani hivyo watu wa chini ama watu ambao wamejaliwa vipaji peke yao.
Sio watu wa chini, lakini yeye kwa muda wake aliopo, ya hakutakiwa hata kwa sasa hivi kufanya hivyo. Sawa? Ya hakutakiwa kufanya hivyo sasa hivi. Ya.
Mwanangu, hebu endelea kuniambia kidogo kuhusiana na hiki ambacho unakielewa. Nahisi mziki wa Singeli kidogo umekaa. Ni vitu gani ambavyo labda huenda kama Harmonize angevifanya angeonekana amefanya mziki mzuri tofauti na vile ambavyo tumeona?
Ya Harmonize ni msanii mzuri. Ni msanii mzuri na anajua, yani simchukulii vile, lakini ni msanii mzuri tu, anajua kuimba, lakini katika kubadilika kwake angalie na hali na wakati na muda unavyoenda, umeona? Hiyo nyimbo yake ya Singeli aloitoa haikuwa wakati wake kabisa.
Ni kitu gani kwa upande wako wewe ambacho unakiappreciate sana kuhusiana na Lava Lava?
Lava Lava mimi naona kama kwanza yeye mwenyewe kuna vibe ya kuimba.
Kuimba.
Yani ngoma ilivyowekwa katoa na voice yake. Ngoma moto.
Hivi kama Meja Kunta mngeimba peke yake peke yake bila uwepo wa Lava Lava, unahisi mziki ungeweza kufika mpaka state? Maana jamaa ameniambia, umeniambia umefika kwa nani?
Sosbiti huko.
Unahisi ungefika kule?
Hapana.
Usingefika. Kwa hiyo Lava Lava siri bado ana flavor yake mle.
Lava Lava bwana alivyokuja kutana na hiyo Meja Kunta bwana, kiukweli ni moto. Mziki wake uliofanya una vibe kishenzi yani.
Okay, kwa upande wako ulikuwa unataka uongee kitu kuhusiana na hili. Vipi kwa upande wako?
Okay, kuhusu kufanya ngoma na yani Meja Kunta kufanya ngoma na Lava Lava, yeye kufika mbali, hiyo inategemea. Umeona? Inategemea yupo kwenye situation gani. Ujue Lava Lava yupo kwenye lebo kubwa sana sana duniani. Ni lebo kubwa namba 1 Afrika inayokimbiza kuliko lebo zote unazozijua wewe.
WCB.
Hii ni WCB for life. Mimi mwenyewe hapa, mimi ni memba mkubwa. Mashabiki wote wananijua kama Snaga Boy, Snaga Boy Platnumz. Mimi ndo shabiki star. Na la pili, WCB ni chama kubwa ambayo ipo kwenye brand, yani brand kubwa ambayo dunia nzima inaitambua. Kama ulivyoona Meja Kunta kafanya ngoma nzuri nyingi tu, umeona? Ila jiulize kwa nini kafanya ile hii ngoma ya Wanga alafu ikaruka mpaka huko ugaibuni wakatuelewa. Ni kwa sababu yupo kwenye chama kubwa, amefanya na msanii kutoka brandi kubwa, chama la wana WCB for life. Yeah.
Bwana, leo nilikuwa napiga story na Lava Lava, tulielekea Kisarawe na miongoni mwa vitu ambavyo aliniambia akasema, Amini Meja Kunta. Miongoni mwa vitu ambavyo aliniambia alisema aliyetoa idea mpaka ya kuanzisha hili jambo ambalo inaendelea hapa ni Diamond Platnumz. Nikawa najiuliza maswali mengi. Hivi kwa nini Diamond Platnumz karibia kila anachokifanya kinaonekana say? Kwa upande wako unaizungumziaje ile?
Okay. Yaani kwanza ukimzungumzia Diamond Platnumz, Diamond yule pale ni genius. Unajua maana genius? Okay. Kama unajua hilo basi tuliweke kapuni. Ila Diamond ni mtu ambaye anabuni vitu vinaenda hewa, yani vinaenda yani sio duniani tu. Inawezekana hata mbinguni vinafika.
Oh. Huyo ni Simba. Simba, unajua ngombe kitu? Yaani kwa Tanzania hii, sio Tanzania. Sawa? Yaani tunasemea tu kwa hapa. Mimi sijaona. Yaani wakuniambia eti kwamba sijui Diamond nini, sijui na nini. Huo utakuwa ni uongo. Oh, wanaelewa kina Wizkid huko. Kina Burna Boy wanajua. Oh, hadi Chris anafahamu mbele kwamba Mshua anafanya nini. Yule ni Simba. Yaani ukiongelea yule ni dunia. Sawa?
Kwa hiyo vitu, yani kitu chochote cha Simba. Oh, hatujai feli.
Hivi ukisikia watu wanamsema vibaya Diamond Platnumz, huu unawachukuliaje?
Aha, yani hilo swali ni zuri sana. Kwanza kabisa mimi kama mimi nawachukulia kama watu ambao hawajielewi. Niulize kwa nini? Diamond licha ya kufanikiwa kwake, ila ana maadui wengi, pia ana mashabiki wengi sana, yani sana. Jiulize tu kwa East Africa nani anaongoza kwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao? Pia Afrika nzima hii, jiulize ni nani anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi kuliko wasanii wote unaowajua wewe. Diamond ni namba 1.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.